Sasa nataka twende tukashughulike na mikono ama miundombinu ya madhabahu za giza. Lakini kabla hatujakwenda pale, nataka kwanza tukatazame uwanja wetu wa mapambano. Tunaposhughulika na madhabahu za giza, dhidi ya madhabahu dhidi ya madhabahu za giza, sisi kama tunaosimama katika madhabahu ya Yehova, ni lazima kwanza tuufahamu uwanja wetu wa mapambano. Kimsingi uwanja wetu wa mapambano tunaweza tukaupata kutoka katika kitabu cha Nabii Amosi. Kitabu cha Nabii Amosi sura 9. Nabii Amosi sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3. Kitabu cha Nabii Amosi sura ya 9 mstari wa 2 na wa 3. Biblia inasema hivi: wajapochimba waingie katika kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapopanda hata mbinguni, nitawateremsha toka huko. Nao wajapojificha katika kilele cha Karmeli, nitawatafuta na kuwatoa toka huko. Na wajapostirika katika vilindi vya bahari, nisiwaone, nitamwagiza joka huko, naye atawauma. Kabla sijakuletea maeneo ya mapambano yetu, nataka nikukumbushe ya kwamba hata mapambano katika maisha ya kawaida ya vita za kawaida yamegawanyika katika maeneo makubwa matatu. La nne halionekani sana. Ukienda kwenye majeshi utakuta kuna majeshi ya anga. Majeshi ya anga ndio ambayo yameitwa Air Force kwa Kiingereza. Lakini utakuta kuna majeshi ya maji. Majeshi ya maji yanaitwa Navy. Lakini utakuta kuna majeshi ya waendao yanaitwa infantria. Haya yaendao kwa miguu ndio kuna wengine wanatumia vifaru, mizinga, lakini ni ile ya majeshi ya waendao. Katika majeshi ya nne, majeshi ya ila tuna anga, tuna ardhi, tuna maji. Sasa tunapokwenda kwenye mapambano ya kiroho, majeshi haya ama maeneo yetu ya mapambano yanaongezeka. Kulingana na somo la Amosi, unasikia anasema hivi: wajapochimba waingie katika kuzimu, huko ni kuzimu, mkono wangu utawatoa huko. Nao wajapopanda hata mbinguni, huko ni mbinguni, nitawateremsha toka huko. Karmeli, hiyo ni ardhini, nitawatafuta na kuwatoa huko. Na wajapostirika katika vilindi vya bahari, hiyo ni majini. Kwa hiyo tunapokuwa katika mapambano yote, tujue mapambano yetu yanagusa maeneo yafuatayo. Yanagusa mbingu, yanagusa ardhi, yanagusa maji na yanagusa kuzimu. Kwa kawaida unapoingia kwenye mapambano yoyote ya kiroho, silaha za kibiblia ziko zilizopangwa kupigana katika maeneo hayo manne. Kuna silaha ama kuna mapambano yanayofanyika katika mbingu. Majeshi ya Kanaani yalikuwa yakipigana na majeshi ya Israeli. Sisera alipopigana vita ile, akakimbia kwenda kujificha kwenye nyumba ya mtu mmoja ambaye mke wake anaitwa Yaeli. Yaeli akachukua kigingi, kwa sababu Sisera alichoka akalala usingizi. Yaeli akachukua kigingi cha kutengenezea hema, akamchoma nacho usoni na kukipigilia, na Sisera akafa. Sisera alipokufa, vita wakawa Waisraeli wameishinda. Sasa sura ya 5, Debora na Baraka wanamtukuza Mungu wakimsifu kwa jinsi alivyowapigania katika vita. Jambo moja la kushangaza ni kwamba ukisoma sura 4 ambako ndio habari nzima ya vita inaelezwa, husikii kabisa habari za nyota.
Lakini ukija sura ya 5 unaanza kusikia nyota zinapigana kutoka mbinguni. Swali la kujiuliza, nyota zinatoka wapi hapa? Sasa Debora na Baraka wanaimba. Wanapoimba wanasema kilichotokea ni kwamba wale wa Kanaani walipokuwa wanapigana na Israeli, ukiwaangalia katika maisha ya kawaida wanapigana kwenye uwanja wakitumia mapanga na mikuki na magari ya vita. Lakini Wakanaani hawakupigana hivyo tu, walitumia madhabahu zao, wakautumia mkono wa majeshi ya mbinguni. Ndipo ilibidi Debora, kwa sababu yeye ni nabii, akatumia mamlaka ya kinabii kugeuza ile vita, kwa yeye kuyaambia majeshi ya mbinguni yageuke. Ndio unaona majeshi ya mbinguni yakawageuka, yakapigana na Sisera. Labda kabla sijaendelea nikueleze, ukisikia majeshi ya mbinguni unaelewa nini? Kwa sababu jana niligusa kidogo. Majeshi ya mbinguni haimaanishi malaika. Majeshi ya mbinguni yanamaanisha jua, mwezi, nyota na sayari. Hayo ndio majeshi ya mbinguni: jua, mwezi, nyota na sayari. Sasa Debora na Baraka wanasema hivi, mkitazama vita tuliokuwa tunapigana na hawa watu wa Kanaani, unaweza ukafikiri vita ilikuwa inapiganwa katika uwanja wa ardhini. Hapo kwenye mbingu kuna nguvu. Maana yake nini? Majeshi ya mbinguni yana nguvu. Ndio maana unaona mara moja Manase alipoanza kujenga madhabahu za giza, akaanza kuyatumia majeshi ya mbinguni, kwa sababu ni mkono wenye nguvu sana. Sasa shida tulionayo kama kanisa ama Wakristo, mbinguni kwenye majeshi kuna nguvu, na sisi kama kanisa hatujajua jinsi ya kuzitumia nguvu hizo. Kwa hiyo madhabahu za giza sasa zinatumia nguvu hizo kinyume na sisi, kwa sababu sikiliza, nguvu ni nguvu. Nguvu zinaweza kutumiwa na nguvu za giza, nguvu zinaweza kutumiwa na Wakristo, nguvu zinaweza kutumiwa na Waislamu, nguvu zinaweza kutumiwa na Wahindi, nguvu zinaweza kutumiwa na Freemason, nguvu zinaweza kutumiwa na mtu yeyote yule, as long as ni nguvu. Na Yesu anasema ziko mbinguni. Sisi kama kanisa tunapotaka kupambana na madhabahu, ni lazima tuzijue nguvu hizo, halafu tuzitumie sisi kupambana na madhabahu, kwa sababu tusipozitumia sisi, madhabahu za giza, wachawi, watu wanaotazama nyota watazitumia, watatusumbua sisi. Kwa hiyo ni lazima sisi sasa tujifunze kuzitumia nguvu hizo. Kwa bahati mbaya sana sisi kanisa, kwa nini hatuzijui? Ni kwa sababu sisi tunafikiri kuzifuatilia nguvu hizo na kuzijua na kuzitumia nguvu hizo ni ushirikina. Ofu sasa, kwa sababu tumeacha washirikina, sasa ndio wanaozitumia kwa kutumia nguvu za madhabahu kinyume nasi. Ndio maana inabidi tujifunze, alafu tujiulize, kwani Biblia inasemaje juu ya sisi kupambana na nguvu hizi zinazotumiwa na madhabahu za giza zisitusumbue?
Zitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu. Umeona mbingu zikitikiswa, bahari ikatikisika na nchi kavu ikatikisika. Nami nitaitikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu ule wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Mungu anasemaje? Mungu anasema hivi, atazitikisa mbingu. Akizitikisa mbingu, bahari itatikisika. Bahari ikitikisika, ardhi nayo itatikisika, mataifa nayo yatatikisika, alafu yataleta baraka kule Israeli. Yakileta baraka Israeli, wao watachukua ule utajiri, watajengea hekalu. Nikaa kujiuliza, Mungu, kwani kwa nini usiwape tu shekeli hao wakaendelea kujenga hekalu? Kwa nini waanze kupita pita kwenye kutikisa tikisa huko? Kuna kitu Mungu anafanya. Mbingu zinaweza kutikiswa, na mbingu zikitikiswa zinaachilia.
Ushawahi kusikia kitu kinaitwa mambingu? Au ushawahi kusikia kitu kinaitwa viungu, sijui vingu, sijui? There's nothing like mbingu nyingi. Kwenye Kiingereza wanasema heavens. Kwenye Kiswahili wakisema mbingu, mbingu zote zinazungumzwa hapo. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, atatikisa mbingu. Huyu ni Baba, akizitikisa mbingu, baraka inakuja duniani. Bwana asifiwe. Kwa nini na hawa watu wanaotumia nguvu za giza wasizitikise mbingu ili wabarikiwe? Wanafanya sana, nawaeleza. Tena niwaambie, kwa mfano watu wa dini tatu hapa duniani, Waislamu, Wahindi na Freemason, wanazijua mbingu sana kuliko sisi na wanazitumia sana kuliko sisi, kwa sababu sisi tumekuwa tusipofundishwa mbingu, sisi tumeambiwa tu tutakwenda mbinguni. Kwa hiyo sisi tunangoja tu kwenda mbinguni. Hatujui kwamba tukiwa duniani tunaweza tukazishughulikia mbingu tukiwa duniani kabla hatujafika mbinguni. Tunangoja tuende mbinguni, wakati mbingu duniani zinatusumbua. Halo? Nguvu za giza zinatumia mbingu. Lazima na sisi tujifunze kutumia mbingu. Kwa sababu hivi, dawa ya moto ni moto, dawa ya mbingu ni mbingu. Lakini sisi kwa sababu tuko upande wa Mungu wetu wenye mamlaka, tunaweza kufanya vitu vikubwa. Ndicho hichi ninachokufundisha wakati huu. Tazama katika Isaya 30:26, eti Mungu anafanya urejesho kwa mtu. Alafu Mungu anapomfanyia mtu urejesho, anamfanyia urejesho kwa staili ya ajabu sana. Isaya 30:26. Biblia inasema hivi: na tena nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua, na nuru ya jua itaongezeka mara saba kama nuru ya siku saba. Lini? Katika siku ile Bwana atakapofunga mapigo ya watu wake na kuliponya pigo la jeraha zake. Yaani watu wamepigwa, watu wameumizwa sana. Mungu anakuja kuwafunga maumivu yao na majeraha yao, anakuja kuwafanyia restoration, anakuja kuwafanyia urejesho. Akiwafanyia urejesho, hawarejeshei fedha, anawarejeshea nguvu ya jua iliyokuwa ya siku moja inakuwa nguvu ya jua la siku saba. Nguvu ya mwezi iliyokuwa ya kawaida ya mwezi anaifanya kuwa na nguvu kama jua. Na unajua, kama hujasoma jiografia unaweza kufikiri huu mstari ni wa kawaida sana. Ukisoma jiografia unaweza kuelewa ya kwamba mwezi kama mwezi hauna mwanga. Waliosoma jiografia wanakumbuka mwezi hauna mwanga. Mwezi unasubiri mwanga wake kutoka wapi? Kwenye jua. Leo Biblia hapa inasema nami, ngoja nirudie, anasema hivi tena, nuru ya mwezi itakuwa kama nuru ya jua. Maana yake mwezi sasa utatoa nuru yake wenyewe na utawaka kama jua. Halafu jua lenyewe sasa litakuwa na nguvu kama jua la siku saba. Hebu jiulize maswali. Fikiria jua la siku moja kama kiangazi linavyounguza, halafu unaambiwa liwake mara saba. Hivi utapona? Hapo ndipo ujiulize, hivi ni jua la kawaida ama kuna kitu kingine Mungu anasema hapa? Unajua, wakati mwingine ukisoma Biblia, tumia tu hata mantiki ya kawaida kwamba ikiwa jua la kiangazi la siku moja lenyewe linanitesa mimi, sasa Mungu anasema jua litakuwa la siku saba, sasa sisi tutakauka huku duniani? Hapana, kuna kitu Mungu anakizungumza katika baraka. Mungu anabariki kwa kutumia jua hapa. Bwana asifiwe. Lakini nikwambie, wakati Mungu anabariki kutumia jua, wachawi nao wanalaani kutumia jua. Nguvu za giza nazo na madhabahu za giza zinalaani kutumia jua. Kwa sababu usifikirie kila wakati jua litakuwa na baraka kama hivi. Kuna wakati jua linafanywa liwe la shida kwako. Kwa mfano, Zaburi 121 ulioizoea sana, Zaburi 121 ambayo unaijua sana. Katika Zaburi 121 ambayo tulipokuwa wadogo na hata sasa tumefundishwa, ukiwa katika hali ngumu na mazingira magumu, soma Zaburi hii, sema hii Zaburi, na tumeikariri kwa kichwa.
Nitayainua macho yangu niitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Alafu anasema mstari wa 6, jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Hebu tujiulize swali, hivi Mungu anasema kwamba jua halitakuwakia mchana wala mwezi hautakuwakia usiku? Hapana. Sogea mbele kidogo kama utafakari neno hili. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, na mnazo kwenye simu zenu wengine, Biblia inasema the sun shall not smite you by day, neither the moon by night. Na kusmite sio kushine. Biblia haijasema the sun shall not shine upon you by day, neither the moon shall not shine upon you by night. Hapana, Biblia inasema the sun shall not smite you, haitakupiga. Na kupiga, unajua Kiswahili kina tabu kidogo. Neno kupiga kwenye Kiswahili linawezekana neno kuwakia, lakini neno kushambulia. Hapa neno linalotumika sio kuwakia, hapa neno linalotumika kushambulia. Na lugha ya Kiebrania neno linalotumika linaitwa nakao, na nakao maana yake kupiga. Kwa Biblia inasema jua halitakushambulia mchana wala mwezi hautakushambulia usiku. Kwa nini? Kwa sababu jua linaweza kutumiwa na giza likakushambulia, na mwezi unaweza kutumiwa na giza ukakushambulia. Madhabahu za giza zinaweza kutumia jua, madhabahu za giza zinaweza kutumia mwezi. Daudi analiwekea sheria. Unisikilize, Daudi anatunga sheria, anasema jua sikiliza, usimpige mtu huyu mchana. Mwezi sikiliza, usimpige mtu huyu, huruhusiwi, piga wengine, lakini huyu wa Mungu anayemwamini Bwana, ambaye Bwana ni mlinzi wake, ambaye ameinua macho yake kutazama mbinguni, mwezi huruhusiwi kumpiga wala jua huruhusiwi kumpiga. Kwa hiyo mwezi umetungiwa sheria. Kwa nini? Anayetunga sheria hii anaijua nguvu iliyopo kwenye jua, na kwamba nisipotunga hii sheria watoto wangu watapigwa na jua, watoto wangu watapigwa na mwezi, watashambuliwa. How many times? Mara ngapi umetunga sheria kama hizi? Nisikilize, maombi, ukijifunza maombi, maombi ni pamoja na kutunga sheria. Maombi, moja ya vitu tunafanya kwenye maombi tunaziita kwa Kiingereza spiritual legislations, kutunga sheria za kiroho. Moja ya sheria unaiona hii Daudi anaitunga hapa, anasema ni kweli wewe jua una uwezo wa kutumiwa na nguvu za giza kuchapa mtu, una uwezo wa kutumiwa na nguvu za giza kushambulia mtu. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninasimama nikisema, jua sikiliza, huruhusiwi kumpiga huyu. Mwezi sikiliza, huruhusiwi kumpiga huyu. Ndio maana nafikiri, sina uhakika sana na sijafanya utafiti sana wa kibiblia, nafikiri ndio maana wamisionari walipokuja kwetu walitufundisha hii Zaburi tuiseme kwa kuikariri, kwa sababu wamisionari walisema kariri hii Zaburi, ukipata shida yote sema Zaburi hii. Sijui kwa nini hawakutuambia haya mambo ya kwamba jua linaweza kutupiga, lakini walisema tu kariri. Kwa hiyo sisi tunakariri, tunasema, tukisema ile sheria iliyotungwa kwenye Biblia inafanya kazi. Halo? Hivi wangapi wananielewa? Kama unanielewa nipungie mkono nijue unaelewa hiki kitu tunazungumza. Nataka uione mamlaka yako, nataka uone uwezo wako, nataka uone ukifika kwenye kazi zako kuna kitu unaweza kusemea biashara yako, kuna kitu unaweza kusemea watoto wako, kuna kitu unaweza kusemea shamba lako, kuna kitu unaweza kusemea nyumba yako, kuna kitu unaweza kusemea kwenye mifugo yako, kuna kitu unaweza kufanya kwa kutumia nguvu zako na mamlaka uliopewa na Mungu kusemesha vitu kama hivi. Unajua wewe una nguvu nyingi sana. Natamani kila Mkristo ajue mamlaka iliyo kubwa sana. Yaani Mkristo ni hivi. Yaani Mkristo akienda kwa mganga wa kienyeji unamhurumia sana. Unaambia Mkristo, mbona hujijui mamlaka yako? Mbona unajishusha kiwango chako? Yaani kiwango chako kiko juu sana. Kuna kiwango cha kumwambia jua usinipige wewe, mwezi usinipige, kiwango kikubwa sana. Lakini unasikitika, unamkuta Mkristo ambaye mwenye mamlaka kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kimbingu, ndio anakwenda kukaa kwenye kigoda, anazungushiwa kiburi kichwani. Wewe mkubwa namna hii, wewe mwenye mamlaka kubwa namna hii, unakaa kwenye kigoda, mtu mwingine.
Mkristo aijue hii mamlaka kubwa. Ndio maana sijui kwa nini mchungaji, sijui kwa nini uliweka kile kichwa madhabahu ya Yehova dhidi ya madhabahu ya giza. Sijui kwa nini. Sababu madhabahu za giza zinajaribu kututesa sana na zimetesa sana watoto wa Mungu. Lakini nakwambia baada ya mafundisho haya ukaanza kufanyia kazi, utabaki kama ulivyo. Kwa sababu utakuwa unatembea viwango vingine, kwa sababu wao kule mtaani wanadhani wewe bado unatembea kama zamani, unapigana, napiga kwenye milima, napiga kwenye kuzimu, napiga. Sasa unahama, unapiga mwezini, sasa unapiga kwenye jua, sasa wataanza kusema wewe ni mshirikina. Na wewe waambie, mimi ni mshiri Yesu, sio mshirikina. Mimi ni mshiri nani? Mshiri Yesu, sio mshirikina. Sababu Biblia inatuambia hivyo. Haleluya. Haleluya. Sasa fikiria mtu Mungu anataka kumbariki, anamwambia ninakubariki hivi, jua lako liongezeke mara 7, mwezi wako uwe kama jua. Alafu Mungu anakubariki hivyo. Ndio unabarikiwa hivyo. Hujajiuliza tu Mungu unataka niungue, mwambie Mungu asante basi nikushukuru, sitaungua lakini nitabarikiwa. Laiti kanisa lingejua. Laiti kanisa lingejua. Laiti watoto wa Mungu wangejua nguvu hii. Kwa sababu niwaambie kitu kikubwa sana, watoto wale wa kule wanajua sana, wanafundishwa tangu wakiwa wadogo wadogo, wanajua sana. Na kwa sababu wanajua, wana take advantage ya kutokujua kwetu, wanachukua faida yao, wanaona sisi hatujui, wanatufanyia vitu. Na ndio maana unaona sio tu kwamba nimeandika kitabu, nimeandika mpaka maombi ya jinsi gani uombe, ikusaidie tu kama huwezi kuomba, kaisome tu, kaziambie tu mbingu kwa kusoma, inatosha. Sababu mimi najua Wakristo wanateswa sana. Unajua nyinyi, mimi ninapata neema. Mimi nazunguka hii Tanzania. Tanzania hii ninaizunguka mikoa mingi kabisa. Ninakutana na kesi za ajabu. Nyingine unasema huyu asingepitia hii shida, laiti angelijua hiki, hii shida asingepitia. Lakini anapitia kwa sababu hajui. Na wale wengine wanajua hatujui, wana take advantage. Tuendelee mbele kidogo ili uone kwamba Mungu alikuwa anajua umuhimu wa hizo mbingu. Aliteua kabila moja maalum kwa ajili ya shughuli hizo tu. Watu wengi wakiwasikia wana wa Isakari ambao ni mstari mmoja katika Biblia unawasema wakiwa na huo ujanja mkubwa, Nyakati wa Kwanza 12, Nyakati wa Kwanza 12, wana wa Isakari. Kwani wana wa Isakari walikuwa watu gani? Mstari ule wa 32 Biblia inasema hivi: na wana wa Isakari watu wenye akili ya kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende, vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Unajua, nataka niwaambieni jambo kubwa sana. Anasema hawa wana wa Isakari, ngoja turudie tena. Na wana wa Isakari watu wenye akili, akili ya aina gani? Ya kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli nzima wayatende. Wale watu vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote Israeli yote walikuwa chini ya amri yao. Ni kwamba wao ndio waliweza kuziambia mbingu na kuyasoma majira ya mbingu na kuwaambia fanya hiki, fanya hiki, fanya kile. Ngoja niwaonyeshe sehemu moja iliyowahi kutokea watu wa aina hii. Hawa wana wa Isakari usidhanie walikuwa Israeli. Hawa wana wa Isakari walikuwepo kule Mashariki ya Kati, katika makabila mengi sana walikuwepo wana wa Isakari. Soma kitabu cha Esta kwanza. Bali kuonyesha kitu kidogo hapa ili unielewe ninapozungumza kwa nini Mungu ilibidi aweke wana wa Isakari. Unaweza kufikiri wana wa Isakari wamewekwa tu hivi. Unafahamu kitabu cha Esta kilivyokuwa? Kilikuwa hivi. Mfalme Ahasuero kwa kawaida yake huwa anaita karamu kubwa, wanakuja wakuu wake, wanakula wanakunywa siku nyingi sana. Akisha kula na kunywa akafurahi na watu wote wakafurahi, anatoa amri, anasema muiteni Vashti malkia wangu avae mavazi yake ya kifalme ya kimalkia, aje apite mbele.
Biblia inasema hivi. Kwa hiyo mfalme alikuwa anatamba sana nchi nzima, mimi mfalme ndio mwenye mwanamke mzuri kuliko wote, hebu pita Vashti. Kwa hiyo watakwenda kumvalisha mavazi ya kifalme, anavaa na crown yake, anapita pale, alafu anatamba, anasema mmemwona malkia wangu. Sasa siku hii imefika, Vashti ameitwa, ameambiwa hivi, kavae mavazi yako uje upite kama kawaida. Vashti amekataa, akasema siendi. Unakataa amri ya mfalme? Anasema siendi, akagoma. Sasa msikilize mfalme, kabla mfalme hajachukua hatua yoyote, sikiliza alichofanya katika kitabu cha Esta sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema hivi: basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, kama kina nani? Kama wana wa Isakari. Umenisikia vizuri? Hawa sio Israeli, hawa ni Wajemi. Biblia inasema hivi: basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati, maana ndiyo ilivyokuwa desturi ya mfalme kwa wote waliojua sheria na hukumu. Anawauliza, na karibu naye wameketi au waliwataja pale, anawauliza tumfanyeje Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa usimamizi wa nyumba. Tumfanyeje? Haulizi watu wengine, anauliza wenye hekima na akili wanaojua nyakati. Kwa nini? Ana consult mbingu. Naomba nikarudie. Unajua wewe unaweza kudhani hawa watu hawana akili. Hawa watu wanajua kwamba kwa vyovyote Vashti hawezi kukataa kutoka mbele ya mfalme kirahisi rahisi. Atakataje kuvaa mavazi yake? Kwani kuna mwanamke gani asiyependa kupendeza na watu wakamwona amependeza? Huyu mwanamke leo kimemwingia nini? Mfalme anasema toa uamuzi hivi hivi, waleteni watu wenye hekima, nileteni watu wenye akili wanaojua nyakati. Ingekuwa mfalme wa Israeli angesema nileteni wana wa Isakari. Sasa hawa sio Waisraeli, anawaleta watu wenye hekima kama wana wa Isakari, anawaambia niambieni nini kimetokea, nitazamieni. Kabla sijafanya maamuzi nataka kujua ninyi. Hivi unajua nini kilitokea? Ngoja nikueleze kilichotokea. Alafu ndio utajua mamlaka waliotakiwa kuitumia. Unajua nini kilitokea? Tulipoanza kujifunza nilikuonyesha kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 5 mstari wa 20 ya kwamba Waamaleki Wakanaani walipopigana kutoka mbinguni, huyu mtu anayeitwa Debora aliziambia mbingu zipigane kinyume na Sisera na zikapigana. Kwa hiyo kwa maana nyingine mbingu zilikaa kinyume na Sisera, alafu zikakaa upande wa Israeli, si ndio? Sasa hapa nako maana yake ni kwamba mbingu zimekaa kinyume na Vashti, alafu zikakaa upande wa nani? Wa nani? Wa Esther. Kwa hiyo wewe unamuona tu Esther amekuwa mfalme. Hakuwa tu mfalme, hakuwa tu malkia, mbingu zilitumiwa. Nani alitumia? Sijui ni Mordekai, hata sijui. Biblia bahati mbaya haisemi. Sijui ni Mordekai aliziambia mbingu, mimi sijui ilikuwaje. Kwa nini Mordekai alikuwa na ujasiri sana wa kumwambia nenda na wewe? Wewe ni mjakazi, unajua, hebu fikiria ule ujasiri aliokuwa nao Mordekai. Kwanza anajua huyu ni mtumwa tu huyu. Sisi tumehamia tu huku, wala hatuna mamlaka yote katika ufalme huu. Lakini bado Mordekai anamwambia mwanae, nenda tu, usiogope. Nenda kaingia kwenye competition, nenda kaingia kwenye ushindani, utachaguliwa, nenda. Unajua yule dada alikataa, anasema nenda. Na unajua baadaye anapoinuka Hamani anataka kuwaua. Unajua lugha anayotumia Mordekai anamwambiaje? Wewe, nani ajuaye kwamba wakati huu na majira haya na nyakati hizi umewekwa kwenye jumba la mfalme ili kuokoa taifa? Nyakati maana yake ni kwamba wewe unamuona Mordekai anamwambia tu, sio Mordekai anasema tu, kuna nguvu ziko hapo juu zimefanya kitu fulani. Ndio maana mfalme anauliza, niambieni, sio kawaida. Jamani, mnanielewa? Zikijipanga huko juu huko, Zijipange sisi, zinajipange. Na sisi tuna kazi nyepesi sana. Tukitaka zijipange tunasimama kwenye madhabahu yetu, tunaamrisha. Tulisema madhabahu ni sehemu ya kutolea amri, tunakwenda tunasimama kwenye madhabahu, tunaziamrisha. Na tukiziamrisha kwa sababu tuko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, zitatii. Zimetii, Vashti kagonga. Esther huyo kaingia. Anapokuja kuinuka Hamani, Mungu atangazaye mwisho kuanzia mwanzo alishatengeneza miundombinu ya kuwasaidia Israeli. By the time Hamani anafikiri anafanikiwa kuwamaliza wakina Mordekai, Mungu alishatengeneza miundombinu, Mungu alishaziweka mbingu zikakaa kinyume. Hapa the fact kwamba Mfalme Ahasuero anawaita wale wanaofanana na watu wale wana Isakari, ujue hiyo haikuwa kesi ya hapa kawaida, ilikuwa kesi ya hapo juu. Wafalme wa zamani walitumia hiyo. Yesu Kristo mwenyewe, Yesu Kristo mwana wa Mungu anatumia mbingu. Anatumia mbingu. Ndio maana hatutakiwi tuwe wanyonge bwana. Kama Yesu mwenyewe anatumia mbingu. Sikiliza. Yesu siku anazaliwa hapa, nini kilitokea? Nini kilitokea Yesu alipozaliwa? Soma Mwanzo, soma kitabu cha Mathayo. Si tunajua kila mwaka wakati wa Christmas tunaisema. Si tunasema kila mwaka wakati wa Christmas, ndugu zangu. Sikiliza Biblia inavyosema. Sura ile ya pili mstari wa kwanza tutasoma mstari wa pili, tutasoma mstari wa 11. Biblia inasema hivi: Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Mstari wa 12, wa 11. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Yesu ni bwana mdogo tu, kako hapo kwenye hori ya ng'ombe. Mamajusi kutoka mashariki, mbingu zinawaambia kuna mfalme amezaliwa Bethlehem. Kwa makosa wakaenda Yerusalemu. Kwa makosa. Na kimfalme alikuwa amekaa, Herode anakaa Yerusalemu, wakaenda Yerusalemu. Akamwambia hicho kitu sijui. Wakaita watu wanaulizana, kwani nyinyi mlijuaje? Wakasema tumeiona nyota, mbingu zilituambia, mbingu zilimtambulisha mtu huyu, mbingu zilituambia huyu mtu amezaliwa huku mfalme. Akawaambia shikeni njia mwende, mkishakwisha kumuona huyo aliyezaliwa ambao mbingu zimewatambulishia. Na nataka niwaambieni, ujue hawa majusi wanatoka wapi? Mashariki. Na mashariki ilikuwa ni wapi? Babeli. Na Babeli ndio kule ambako unaona Isaya anasema ninyi mnatumia nguvu za anga. Kwa hiyo hawa wanajua hiyo siku, wanajua kusoma. Yao wale wanafanana fanana na wana wa Isakari hao. Unajua mamajusi ni kama wana wa Isakari katika ufahamu. Wakatoka, wakaifuata tena, wakaenda. In fact kwenye sehemu nyingine katika Injili inaonyesha ilipotea. Baadaye wakaiona tena, wakaenda, walipofika wakamtolea tunu, wakamtolea zawadi. Na baadhi ya mapokeo yanasema hao mamajusi walikuwa wafalme kutoka mashariki, kings from east. Ukisoma some of the Bible versions, king from east. Sasa kama hawa ni wafalme, nilikuwa nazungumza na watu fulani jana nikawaambia, kama hawa ni wafalme, ni mfalme gani anayekuja na gramu moja ya dhahabu kumpa mfalme mwingine? Naomba nirudie. Wana swali lao, sikiliza, swali lao linasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Sisi wafalme wenzie tukiwa mashariki tumetambulishiwa uwepo wake kwa mbingu zimetuonyesha, nyota imetuonyesha kwamba mfalme fulani amezaliwa mashariki. Tumekuja tufanye nini? Tumekuja tumsujudie, lakini tumekuja tumpe nini? Zawadi. Sasa nataka niwaulizeni, hivi kweli Mama Samia Suluhu atoke hapa aende kumpa zawadi huyo ndugu yetu hapo Kenya, ampelekee gramu moja ya dhahabu? Hebu fikiria huyo Mama Samia hawezi kwenda hivyo, hiyo ni aibu kwa nchi. Atabeba zawadi ya kutosha.
Lakini fikiria habari za Malkia wa Kushi. Alipomtembelea Suleiman alimpa kiasi gani cha dhahabu? Kwa sababu wale wafalme wa zamani wanajua kutembeleana na zawadi. Hawatembeleani vizawadi vidogo vidogo hivi. Ndio maana wakati mwingine huwa tunawaambia watu wakati wa Christmas, kuna kuwaga na ile shukrani ya Christmas. Watu wanafikiri wanatoa tu shukrani. Suppose na wewe ungekuwa mamajusi, ungepeleka 5,000. Ndio maana ile sadaka ya Christmas watu wanaiona ni sadaka ndogo sana. Sio ndogo. Wafalme wenzenu, na mimi si mwana wa mfalme, si ndio? Kama wewe ni mwana wa mfalme na wewe si mfalme, na mfalme Yesu amezaliwa, alafu wewe unakwenda na shilingi 5,000. Hawakuelewi kabisa. Yaani Yesu anakutazama anasema unanidharau. Mfalme mzima unaniletea elfu wewe, mimi ni mfalme. Sikiliza wafalme wenzio walivyokuja kuniona. Kwanza walipokuja walimsujudia. Kwa nini wanamsujudia Yesu? Kwa sababu Yesu ni mfalme wa wafalme. Pamoja na kuwa wao ni wafalme, lakini huyu aliyezaliwa si wa kawaida. Wakamsujudia. Wakamwambia Yesu, sisi ni wafalme, lakini wewe ni wafalme, ni mfalme wa wafalme. Wakasujudu. Walipofika akasema, oh, mfalme wa wafalme, chukua manemane, chukua uvumba, chukua dhahabu. Kiasi gani? Kwa nini uambiwe utaweza kuiba dhahabu bure? Bwana asifiwe. Na unafikiri kwa nini wameleta hizo zawadi? Unafikiri kwa nini? Of course kuna sababu nyingi. Wafafanuzi wanatoa sababu mbalimbali. Wengine wanasema zile zawadi zilikuwa zinaeleza Yesu atakavyokuwa. Manemane inasema mateso yake atakayopata, maana ilikuwa chungu. Uvumba ilikuwa inaonyesha Yesu ni kuhani, na dhahabu ilikuwa inaonyesha Yesu ni mfalme. Hiyo ni mafafanuzi moja. Lakini kwa upande mwingine, Yesu muda mfupi baadaye, kwa sababu walipotoka tu mamajusi kuondoka, Herode akasikia kwamba wamemdanganya, akachukia, akasema uwa watoto wote chini ya miaka 2 kwenda chini. Kabla hajaanza kuua, Mungu anamwambia Yusufu, mchukue Mariamu na mtoto, ondokeni, nendeni Misri. Wanakwenda nchi ya ugeni. Hawa wanaishi Bethlehem, hao ni watu wa Bethlehem ya Uyahudi. Nyumba yao iko Nazareti ya Galilaya. Wametoka tena, wameondoka kwenda kuhesabiwa. Wanakwenda kuhesabiwa, nafikiri wamebeba tu nguo labda. Kwanza tazama angalia tu jinsi walivyoteseka kupata mahali pa kukaa. Yaani pale mahali pa kukaa tu ndani ya Bethlehem yenyewe ilikuwa issue. Wamekataliwa kataliwa kwa sababu hawana hela za kutosha. Ngoja. Huyu ni Yesu anatambulishwa na mbingu. Hivi wewe kwa nini usiziambie mbingu kutambulishe ulipo tu jamani? Mimi sijui mnanielewa. Narudia tena, kuna njia fulani ya kibiblia tunahitaji tunapoingia kwenye maombi tusogee kiwango. Kama Yesu alitambulishwa na mbingu, kwa nini mbingu zisikutambulishe wewe? Kwa nini nguvu iliyomtambulisha Yesu isikutambulishe wewe? Kwa nini nguvu iliyosababisha Yesu apewe manemane, uvumba na dhahabu isisababishe watu wakaja kwenye duka lako wakanunua bidhaa? Kwa nini hiyo nguvu isifanye kazi? Kwa sababu moja, hujajua kuitumia nguvu hiyo, kwa sababu nguvu ni nguvu, ama uitumie wewe ama atumie adui yako. Zipo. Na Yesu anasema hapo mbinguni hapo kuna nguvu, utakaporudi zitatikisika. Jukumu lako kuzitumia au kuziacha. Bwana asifiwe sana. Kumbuka tunashughulika na madhabahu za giza. Tunaposhughulika na madhabahu za giza, tunashughulika na mikono ya madhabahu. Moja wapo ya mbinu na mkono wa madhabahu ni nguvu za mbinguni. Tunazitazama nguvu za mbinguni kwenye Biblia, zinatupa nguvu sisi ya kujua tukiamua sasa na sisi kupambana na hizo madhabahu ya giza, kuna njia ya kupita. Yesu amepanda msalabani. Yesu yuko msalabani, Mathayo 27:45. Alipokuwa mdogo, mbingu zimemtambulisha. Alipokuwa mdogo, mbingu zimemtambulisha. Sasa amekuwa, amehubiri Injili, amemaliza kuhubiri Injili, anataka kufa aende zake. Amepandishwa msalabani. Sikiliza Biblia inavyosema. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Kwa nini pana giza? Kwa sababu mfalme wa wafalme ametumia mbingu kushinda vita. Huyo ni Yesu bwana. Huyo ni Yesu. Kuna nadharia nyingi najua pia na mafafanuzi Mengi ya somo hili, na kuna shule ya mawazo nyingi, kuna school of thoughts nyingi, kwa sababu pazia la hekalu lilipasuka pia, na nisingetamani kukuchanganya na manadharia mengi na mawazo mengi ya ufafanuzi. Kuna wanaosema giza lililokuwa patakatifu pa patakatifu lilitoka likasambaa dunia nzima, kuonyesha kwamba utukufu wa Mungu ulijaa dunia nzima. Kuna wanaosema vita ya madhabahu ilikuwa inapiganwa, lakini kuna wanaoonyesha ya kwamba mbingu zilitumika kumkandamiza mwanadamu, ilibidi Yesu azitumie kumtoa mwanadamu, kwa sababu kuna vitu Yesu amevifanya katika kifo chake vinafanana sana na kile kilichotokea wakati wana wa Israeli wanatoka utumwani Misri. Walipotoka utumwani Misri, giza liliwekwa juu ya nchi. Yesu anapotoa watu utumwani mwa shetani, giza linawekwa juu ya nchi. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanasemekana, lakini cha msingi nataka nikuonyeshe kwamba hata Yesu mwenyewe ametumia mbingu wakati wa kufa kwake. Sasa Yesu amepaa, ameenda zake mbinguni, amemaliza giza saa 9 likaisha, alipokata roho amepaa, ameenda zake mbinguni. Sasa Yesu yuko mbinguni, anasema hivi, nitarudi. Nitakaporudi kutatokea nini? Marko sasa, ambayo inafanana sana na ile Luka 21. Marko sasa, Marko 13, ambayo kama nilivyokuambia inafanana sana na ile Luka 21. Marko 13 mstari wa 24 na 25. Biblia inasema hivi: lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Yesu anasema nitakaporudi, nilipozaliwa mbingu zilinitambulisha, nilipokuwa nakufa mbingu zilileta giza, nitakaporudi nguvu zilizoko mbinguni zitatikisika. Why? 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 Hizo nguvu hizo zina uhusiano mkubwa sana na Mungu. Tunahitaji tujue jinsi ya kuzitikisa hizi nguvu. Akiwa mbinguni sasa, Yesu yuko mbinguni. Katika vitabu vya Biblia hizi Injili na vitabu vingi vya Biblia, kitabu cha Yohana ni cha mwisho, kimeandikwa mbele sana, Ufunuo Yohana, kwa sababu Yesu alishakufa, alishazikwa, alishatoka kuzimu, alishafufuka, alishapaa mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Baba yake. Ikapita miaka mingi zaidi ya miaka 50. Halafu Yohana akakamatwa, akapelekwa kwenye kisiwa cha Patmo, anateswa. Akiwa katika mateso hayo, Yesu akajitokea kule kwenye kisiwa cha Patmo, akajitambulisha yeye ni nani. Ufunuo Yohana 22. Akajitambulisha yeye ni nani. Ufunuo Yohana 22:16. Yesu anasema hivi, mimi Yesu, na anajitambulisha wazi kabisa, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwahubiri ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndiye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu anajitambulisha kama nyota. Kuna nini hapa? Hizi nguvu za mbinguni zina siri kubwa sana, hata kama hatuzijui 100%, lakini kuna vitu Biblia inatueleza. Na katika kitabu cha Hesabu 24:17, mchawi mmoja anaitwa Balaamu alitabiri akisema, ninaiona hiyo nyota, ninaiona hiyo nyota itakuja kuzipiga piga, kuwapiga piga wana wa Asiri, itakuja kuwapiga na kuwacharaza. Nataka tumalize ili kukuonyesha Biblia inavyosema juu ya jambo hili kwa kuitazama kanisa. Hilo ni kanisa sasa, mimi na wewe. Mimi na wewe. Kwa sababu tunapoanza kutumia hizi nguvu za mbinguni lazima tujue mamlaka yetu. Hilo kanisa linasemaje? Limeambiwaje? Kanisa ambalo ni mimi na wewe liko hivi. Kwanza, Biblia inasema Roho Mtakatifu atalisaidia kanisa kushughulika na anga ili kutoa ishara na miujiza. Biblia anasema mimi na wewe tutatumiwa. Tazama kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Na wasomaji wa Biblia wanajua ya kwamba Mstari wa 17, ama sura ya pili, kama sura ya pili inazungumza juu ya kushuka kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu alipowashukia wanafunzi wale mitume 120, watu wakaanza kuwadhihaki, wakasema wamelewa, kwa sababu walikuwa wanawasikia wananena kwa lugha. Na huwa najiulizaga, kwani kunena kwa lugha kuna uhusiano gani na ulevi? Inafanana fanana nini? Sema wamelewa. Petro akasimama kwa ujasiri mkubwa akaelezea nini kimetokea. Petro anapoelezea nini kimetokea, anasema hivi, Matendo ya Mitume 22. Biblia inasema hivi, tuanze na mstari wa 16. Lakini jambo hili ni ile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Danieli, cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitaumwagia watu wangu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri, nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeitia jina la Bwana ataokolewa. Hebu fikiri hapo. Petro anatafsiri unabii wa Yoeli akisema nyinyi mlikuwa hamjui, alichokisema Yoeli kimetimia leo. Roho Mtakatifu anaposhuka, huyu Roho Mtakatifu anaposhuka, kile kilichosemekana ya kwamba kanisa, watoto wetu wa kike na wa kiume wakipokea Roho Mtakatifu watapewa uwezo wa kutoa ishara. Ishara zitakuwaje? Jua litazibwa, mwanga utatokea mbinguni. Yaani anaeleza mbingu zitakavyokuwa wakati kanisa litakapopewa mamlaka. Kwa hiyo kanisa limepewa mamlaka ya kushughulika na anga. Kanisa limepewa mamlaka ya kushughulika na mbingu. Kanisa limepewa mamlaka ya kushughulika na maumbo ya mbinguni, sio madhabahu za giza. Madhabahu za giza zinaimba tu hiyo kitu. Sisi ndio wenyewe, sio wachawi, sio wanajimu, sio waongo, sio wasoma nyota. Sisi kanisa ndio tumepewa mamlaka, na tumeambiwa akishuka Roho Mtakatifu tutapewa huo uwezo. Tukipewa uwezo tutafanya ishara na miujiza. Na lengo la ishara na miujiza ni nini? Atakayeamini na kuliitia jina la Bwana ataokolewa. Hiyo tumepewa sisi kanisa. Sisi kanisa tumieni, ni ushirikina. Sisi kanisa tumieni, hatutaki. Na shetani anafurahi sana. Shetani anafurahi sana akiona wale waliopewa kazi hawataki kuifanyia, wale waliopewa privilege hawataki, anacheka, anafurahia sana. Mimi sitakuwa mmoja wao atakaochekwa na shetani. Sitakuwa mmoja wao. Nitatumia mamlaka niliyopewa na Roho Mtakatifu. Nitatumia mamlaka niliyopewa na nguvu na Mungu. Na wewe usiwe mmoja wao, tumia, sababu sio dhambi. Roho Mtakatifu amesema anakuletea hizo nguvu. Wewe kanisa, sikiliza, hii sura hii inafanana na sura hii ya Danieli. Sikiliza Danieli sura ya pili mstari wa 27 na 28, alafu tuingie katika maombi. Danieli sura ya pili mstari wa 27 na 28. Unakumbuka mfalme aliota ndoto, na alipoota ndoto mfalme akaisahau ndoto. Kwanza amesahau hata hiyo ndoto, alafu anataka afanyiwe utabiri, atafsiriwe ndoto hii ina maana gani. Sasa unajua wachawi wachawi, wanajimu wanajimu, waganga waganga, watabiri watabiri, wao wanategemea awaambie niliota hivi ili wampe tafsiri. Mfalme anasema hata hiyo ndoto yenyewe siikumbuki. Kwa hiyo ili mnisaidie, kwanza nikumbusheni ndoto, alafu niambieni utabiri wa hiyo ndoto ni nini. Sio mchezo. Mtu ameota ndoto chumbani kwake, wewe unaishi kwenu, alafu wewe tumwambie uliota hiki na hiki na hiki, inabidi na uote ndoto hiyo. Sio mchezo. Sasa wakapambana, wakafika hatua, mfalme akatangaza mauti, akasema nitaua wote ninyi hapa, kwa sababu nimewaweka hapa kwa sababu ya hekima. Unajua hapo mfalme anazungumza na wale wenye hekima kama wale wana wa Isakari na Danieli na Meshaki na Shadrach na Abednego ni miongoni mwao. Wakiwa wamechanganyikiwa, wakamfuata Danieli. Danieli, tunakwisha. Sema vipi? Sasa bwana, huyu jamaa namchukia.
Nani anaweza? Danieli akasema mimi naenda. Akamchukua yule mkuu wa wale watu pale anaitwa walioko, akasema nipeleke, mimi nakwenda. Kwa sababu kwanza aliomba siku tatu, akasema nipeleke. Sasa walipofika, naipenda lugha ya Danieli na hiki kinachoambiwa kanisa. Soma ule mstari sasa wa 27 na 28. Sikiliza Danieli anasema, Biblia inasema hivi: Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, sikiliza anawataja kina nani? Wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu, watabiri wa nyota hawawezi. Anasema lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Kwa kinywa cha nani? Mimi mtumishi wa Mungu Danieli. Mimi ungejua hii siri ya hii mstari ninavyosomaga mimi, ninavyosikiaga raha. Mimi huwa nasikia raha kweli. Wachawi hawawezi, waganga hawawezi, wanajimu hawawezi, wasoma nyota hawawezi, ila mimi wa Yesu Kristo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa ufunuo wa Mungu wa mbinguni nitakueleza wewe na mfalme. Siri hii tunaijua sisi kanisa, hawaijui wachawi. Siri hii tunaijua sisi kanisa, hawaijui wanajimu. Siri hii tunaijua sisi kanisa, hawaijui waganga. Sisi ndio tunajua na sisi ndio tunaweza tukatoa siri.
Wale tunaojua tumenyamaza.
Leo Mungu akusaidie ujue ya kwamba wewe uko upande wa Danieli. Na usikie, umesikia hawa watu waliotajwa, lakini wenye hekima kama wana wa Isakari, waganga hawawezi, wachawi hawawezi, wanajimu hawawezi. Na wametajwa vizuri wanajimu, na wanajimu ndio wasoma nyota.